Jumapili iliyopita tuliweza kujifunza habari ya mwabudu halisi. Tuliweza kujifunza habari ya mwabudu halisi ambaye Mungu anamtafuta mtu kama huyo ili aweze kumwabudu. Tulipata katika kile kitabu cha Yohana 4:23 na 24. Yesu akasema saa inakuja na saa ipo, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na Baba anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Tuliweza kuona, napitia dondoo kidogo, alafu kwa sababu ili somo naenda naunga linaenda mbele, kwa wengine hawakuwepo waweze kujua mtiririko wetu ulivyokuwa. Hii story tulikuta kwa inamhusu mama Msamaria pale kisimani kwa Yakobo, ambapo alikutana na Bwana Yesu, kwamba yule mama alikuwa akijisifia kwamba yeye anaabudu katika mlima wa Yerusalema kule. So Yesu hakumtia moyo isipokuwa akamwelekeza kwamba nyakati zimebadilika, vile mlivyokuwa mkiabudu, mkiamini kwamba kwenye mlima ule ndiko Mungu anapatikana, au kwenye jengo lile ndiko Mungu anakopatikana, au kwenye majengo haya ya ibada ndiko Mungu anakopatikana. Akasema nyakati zimebadilika, kwa sababu mtamwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya. Na Baba anawatafuta watu kama hao ili waweze kufanya nini? Kumwabudu. Kwa maana gani? Alikuwa akimaanisha kwamba ibada zimehama kutoka kwenye sehemu zimeingia katika roho za watu, kwamba popote unapokuwepo unakuwa Mungu yupo hapo. Kwa hivyo unapaswa kujua kwamba ibada halisi iko rohoni kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema kwamba nikaeleza namna ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli maana yake nini, lakini nisipendi nikae sana hapo. Twende mbele, twende katika kitabu kile kitabu cha Waebrania. Kile kitabu cha Waebrania ule mlango wa 10 na ule mstari wa 38. Waebrania mlango wa 10 mstari wa 38. Mtumishi wa Mungu amekwisha kuomba kwa ajili ya neno, mimi naendelea moja kwa moja. 10:38. 10:38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Narudia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Eti Mungu anasema mwenye haki wake ataishi kwa imani, lakini asiwe na roho ya kusita sita. Akiwa na roho ya kusita sita, yeye hana furaha naye. Haleluya. Sasa anaposema mwenye haki wangu anamaanisha nini? Tunarudi kama nilivyoelezea siku ile. Anaposema mwenye haki wangu anamaanisha kitu gani? Ni kwa sababu nikasema kwamba hapo katika Agano la Kale wale watu waliishi, waliabudu Mungu kwa namna fulani ambayo ikaja ikafanyika mabadiliko pale Yesu Kristo alipokuja. Haleluya.
Mabadiliko ndio yale tuliyoyasoma, ambapo Yesu akasemaje? Saa inakuja na saa ipo, wamwabuduo Baba watamwabudu katika roho na kweli. Hayo ndio mabadiliko makubwa yaliyofanyika, kwamba watu wa Agano la Kale walimwabudu Mungu na waliishi kwa sheria na Taurati, hasa hasa wale wa kipindi cha Musa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana hiyo waliweza kupata haki inayopatikana kwa matendo ya sheria. Maandiko kadha wa kadha tutaenda kuyapitia. Wao waliweza kupata haki kwa njia ya matendo yao. Walipofanya yale sheria inasema, walihesabiwa haki. Lakini ikatokea mabadiliko wakati Yesu amekuja akasema hivi, mwenye haki wa Mungu hapati haki yake kwa njia ya matendo ya sheria. Kwa nini? Kwa sababu sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zimekuja na Yesu Kristo. Na hiyo neema ndiyo inayotuonyesha kwamba tunapataje haki. Hebu tuende moja kwa moja katika kitabu kile cha Rumi. Rumi 3 mstari wa 21. Haleluya. Mimi nasikia nguvu za Mungu zisizokuwa za kawaida siku ya leo. Najisikia kuwa na uwepo sio kwa wa kawaida. Haleluya. Twende Rumi 3 na ule mstari wa 21. Rumi 3:21. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirishwa pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo katika njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote wamwaminio. Kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu, narudia mstari wa 22. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. 26. Apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Haleluya. Ku wapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Basi twaona ya kuwa wanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma ili andiko kwa sababu ya anasema hapa katika Waebrania tuliposoma 10:38 kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na nasoma ili andiko kwa sababu unatakiwa ufahamu wewe umeitweje mwenye haki wa Mungu. Umeitwa mwenye haki wa Mungu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani, kuamini kazi za Yesu Kristo zilizofanywa Calvary badala yako wewe, kwamba Yesu alitimiliza Torati katika mwili wake kwa kwenda msalabani, ili wale wote wanaomwamini yeye Waweze kuhesabiwa haki kwa njia ya neema au kwa njia ya imani katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Maana ni nini? Maana ni kwamba ile haki ya wenzetu iliyokuwa ikipatikana kwa kutenda ili wapate haki, wakashindwa kuitimiliza ile haki ya Mungu inavyotakiwa. Ndio maana Mungu akamleta Yesu Kristo ili yeye aweze kubadilisha muhula, kubadilisha namna ya kumwabudu Mungu. Kwa sababu walifeli, ndio maana Yesu alikuja. Bila kufeli Yesu asingekuja. Haleluya. Kwa maana hiyo ni kwamba Mungu anaposema wenye haki wangu, anamaanisha wale watu wote wanaomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale wote wanaoamini kwamba Yesu Kristo alikuja duniani kwa ajili yao, kwa ajili ya dhambi zao, kwa ajili ya magonjwa yao, kwa ajili ya kila kitu ambacho walipaswa wanadamu wakalipie. Nimesema mara kadha wa kadha kwamba sisi tulipaswa kwenda kulipa ile dhambi ya Adamu, ya anguko la Adamu. Adamu alipoanguka akatuingiza kwenye matatizo. Alipotuingiza kwenye matatizo, sisi wote ambao tu uzao wake, alitakiwa aje mtu atakayelipa hiyo dhambi kwa njia ya kifo, kama vile alivyosema Mtume Paulo kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ilibidi ile haki ipatikane kwa njia ya Yesu Kristo kwenda Kalvari. Kwa nini? Kwani toka Adamu mpaka Musa hawakuweko watu wanaomwabudu Mungu? Hawakuweko watu ambao walimtumikia Mungu? Hawakuweko watu ambao waliomba toba? Hawakuweko watu ambao walimlingana Mungu hata Mungu akafurahishwa nao? Kama walikuweko, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile dhambi ya Adamu haikuwezekana kusamehewa kwa toba. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu walitubu dhambi zao. Waisraeli waliweza hata kuongezea juu yake sadaka, wakachinja wanyama kwa ajili ya dhambi zao, lakini still Biblia inasema kwamba dhambi zao zilifunikwa, hazikuondolewa. Dhambi zao zilifunikwa, hazikuondolewa. Ndio anavyosema katika Waebrania, anasema zile sadaka za mafahali sikuridhishwa nazo, sikupendezwa nazo, hazikuweza kukamilisha kumpa mwanadamu haki ya Mungu. Kwa hivyo ndio maana ikaja sadaka maalum ambayo ilitakiwa aje Adamu wa pili. Biblia inamuita Adamu wa pili Yesu Kristo, kwamba Adamu wa kwanza alipoasi sheria ya Mungu akatuingiza kwenye mauti. Alipotuingiza kwenye mauti, ilitakiwa huyu mwanadamu arudishwe tena kwenye uhusiano na Mungu kwa mtu mmoja ambaye aje naye alipe ile dhambi kwa damu yake, kwa mwili wake. Ikabidi alipe kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Akalipa badala yetu sisi. Sisi ndo tulipaswa kulipa, lakini sisi tulikuwa hatuna uwezo wa kwenda Kalvari kufa alafu tukafufuka tena. Lakini alitakiwa mtu yule ambaye si kama mwanadamu wa kawaida, ambaye baada ya kufa atafufuka tena katika upya wa uzima, ili yeye awe mtangulizi wa wote ambao watamwamini. Wakimwamini wahesabiwe haki katika yeye, sio katika matendo ya mwanadamu yeyote.
Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Sijui kama mnanielewa ninachoongea. Nikasema kwamba siku Yesu anapomwambia yule mwanamke, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Nikaelezea maana ya roho, kuabudu katika roho. Nikasema watu wote wale wa Agano la Kale waliabudu Mungu katika roho, lakini kweli ambayo ilikuwa inaweza kuwathibitisha kwamba huyu Mungu anayemwabudu ndio yule yule muumba na nchi ilikuwa haijaja. Ndio maana watu wote wanaoabudu, wengine wanaabudu kupitia ng'ombe, wengine wanaabudu kwenye misitu, wengine wanaabudu sanamu, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu mwezi, wengine. Ndio maana Mungu akasema katika Torati akasema, mimi ni Bwana Mungu wenu, msiwe na miungu mingine ila mimi, msiabudu miungu mingine. Hata Yesu alipokuja, alipokuwa akijaribiwa na shetani, akaambia nisujudie ili nikupe vitu vyote. Yesu akasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako tu, kwa maana yeye ndiye ambaye anastahili kusujudiwa. Maanake ni nini? Maanake watu waliabudu miungu mbalimbali nao waliita tunaabudu Mungu, lakini halikuweko ile proof kwamba huyu Mungu anayeabudiwa na mtu huyu ni Mungu wa aina gani. Ndio maana unaweza kuona kwenye Agano la Kale kuna confusion nyingi. Kuna mambo ambayo yanagongana gongana kwa sababu kuna watu walizungumza na roho, lakini roho ambaye sio Mungu muumba mbingu na nchi, wakasema Mungu amesema, lakini sio Mungu muumba mbingu na nchi aliyesema. Wao wakasema Mungu amesema, kwa maana wao waliamini kila sauti inayotoka katika ulimwengu wa roho ni Mungu yule yule mmoja. Ndio maana leo hii wenzetu wale majirani zetu wanasema tunamwabudu Mungu, lakini si kwa njia ya Yesu Kristo. Wengine wanasema tu, unajua nilikuwa nasoma nani moja, kuna mwanadada mmoja mwanaharakati maarufu sana anaitwa Oprah. Akawa ni mtu mwenye ushawishi duniani. Akasema yule Mungu mnayemwita Mungu, kuna njia nyingi za kumwabudu. Sasa yule alikuwa anaongea kitu ambacho Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema kuna njia moja tu ya kumwabudu Mungu, na hiyo njia moja ni Yesu Kristo. Haleluya! Ili tujue, ili mimi niweze kuungana na wewe katika ibada, nikiwa nimesafiri, nimetoka hapa nimeenda Kenya, nimesafiri nimeenda Marekani, ili niungane na wewe katika ibada, nijue tunaabudu Mungu mmoja, basi lazima niangalie kwamba huyu Mungu anaabudiwa kupitia Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Tunaachana vitu fulani fulani ambavyo ni maudhui tu na namna za wale walioanzisha dhehebu hili na dhehebu lile na dhehebu lile, walikuwa na utashi tofauti katika kuelewa neno la Mungu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho lazima tukutane hapo tukiwa Wakristo, nacho ni kuabudu Mungu katika Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Sasa basi, Yesu alipokuja akatuletea ibada iliyo safi na akatuambia mnaachana na ibada feki za watu wanasema tunaabudu Mungu lakini hawajulikani kama wanaabudu Mungu wa kweli. Sasa nimekuja mimi ambapo ninyi mtaabudu katika roho na kweli. Mtaabudu. Tunaona pale Yohana 1:17 inasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, ilitolewa kwa mkono wa Musa, na neema na kweli zimekuja na Yesu Kristo. Maana ni nini? Maana kuabudu katika roho kulikuwepo. Watu wengi wanaabudu katika roho, hata wanaabudu wa shetani wanaabudu katika roho, kwa sababu shetani naye ni roho. Kwa sababu hapa anatoa msisitizo, anasema mtamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa nini? Anasema kwa sababu Mungu ni roho, na wao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Katika kumwabudu Baba katika roho na kweli, ndio hii inaturudisha tena, tunarudi tena kwamba Baba anasema yeye anapendezwa na watu wale wanaomwabudu Mungu kwa imani, na wakiwa wana roho ya kusita sita, anasema hana furaha nao. Why? Ebrania 11:6. Ebrania 11:6 anasema haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi Wakristo tunapoishi maisha na kutenda matendo mema, tunatenda matendo mema kwa sababu ni haki yetu kutenda matendo mema, kwa sababu Mungu wetu anatutaka tutende matendo mema. Lakini hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye anaweza kutenda matendo mema ambayo yakafikisha kiwango cha yeye kukubaliwa na Mungu. Kwa sababu hiyo, waliposhindwa wenzetu kutenda matendo mema ya kufikia kile kiwango cha kumkubalia Mungu, cha kumlingana Mungu, na Mungu akasema yes, hawa ndio nilikuwa nawataka. Akasema sasa yeye akamtuma Yesu Kristo ili yeye anayekubaliwa na Mungu kwa 100%, sisi tukimwamini yeye tunaingia ndani yake. Tukiingia ndani yake, Mungu Baba anamwangalia Yesu Kristo badala ya kuniangalia mimi Aswile. Mimi ananihesabu kuwa ni mtoto wake kwa kupitia Yesu Kristo, kwa sababu mimi nimeingia. Oh, Yesu Kristo akasemaje? Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, na Baba yangu anakaa ndani yangu. Ili sisi tuwe pamoja, ili tuwe kitu kimoja, tunapaswa kukaa ndani ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiyo mwenye haki kwa 100%. Ndiye huyo alihesabiwa haki alipoenda pale Kalvari, alihesabiwa haki kwa kulipa mwili wake. Alipolipa mwili wake, alipokufa, Biblia inasema akatwaa magonjwa yetu yote, akatwaa dhambi zetu zote, akatwaa namna yote ya kumkasirisha Mungu. Yeye akatwaa, yeye akaenda navyo Kalvari. Na alipoenda navyo Kalvari hakubaki navyo, akashuka msalabani, akazikwa. Alipozikwa, Biblia inasema akamwendea shetani kuzimu. Akafanya nini? Alienda kumrudishia ile yote ambayo yamesababishwa na shetani katika kuwatawala wanadamu wote ambao walikuwa wanahesabiwa ya kwamba wamestahili kufa kwa sababu wamefanya kile na kile na kile. Akarudishiwa shetani, na Yesu Kristo anasema akatoa mamlaka. Alipotoa mamlaka juu mbinguni na duniani, akatupatia wanadamu. Akamwambia Petro, na kukabidhi hii funguo ambayo utakuwa na uwezo wa kufunga duniani na mbinguni, tukasema ndio. Mna uwezo wa kufungua duniani na mbinguni, tukasema ndio. Na hii mamlaka nakupatia tu kwa sababu umemwamini Yesu Kristo, sio kwa sababu Petro umeishi maisha mema, si kwa sababu Petro umetoa sadaka nyingi, si kwa sababu Petro wewe unafunga na kuomba sana. No, hivyo vyote unavyovifanya unatakiwa uvifanye ukiwa ndani ya Kristo Yesu, ndipo vina maana. Nje ya Kristo Yesu havina maana yoyote. Ndio maana wote waliotenda nje ya Kristo Yesu wala hawakuhesabiwa haki. Ndivyo tunavyosoma katika Yohana 3 ile 18 inasemaje? 17 18 inasema wote waliomwamini Yesu, wanaomwamini Yesu anawapatia uzima wa milele. Anapowapatia uzima wa milele, na wale ambao hawajamwamini Yesu anasema wamekwisha kuhukumiwa kwa sababu tu hawakuliamini jina la mwanae la pekee, si kwa sababu wamezini, wameiba, wameua, wamefanya kile na kile. Vile vyote vilifanyika kwa sababu ninyi wote mlikuwa chini ya yule muovu shetani. Ndio maana mliongozwa katika kutenda maovu. Lakini baada ya hapo, mkisha kuamini katika Kristo Yesu, maana yake mnahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu. Mkihesabiwa haki bure katika Kristo Yesu, mnatakiwa sasa mwanze kukua na kukulia wokovu, ili mwanze kutenda matendo yanayomlingana Mungu, na Mungu wa mbinguni anafurahishwa na ninyi. Hallelujah. Glory to King Jesus.
Amen.
Nasikia raha nikihubiri msamaha wa Yesu kwa sababu sikustahili kabisa. Petro mtume anasema Mungu aliona vema kuwaokoa wenye dhambi wangali wenye dhambi. Anasema wa kwanza nilikuwa mimi Petro. Mimi wa kwanza nilikuwa mimi Paulo mtume. Ndio nilikuwa wa kwanza mwenye dhambi kuzidi nyinyi nyote. Lakini kwa rehema zake Mungu akamtuma mwana Yesu Kristo ili kila anayemwamini asipotee bali awe na ule uzima wa milele. Mtu mmoja aseme glory. Hallelujah. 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 Unajua ndio maana watu wasioelewa vizuri kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya Calvary kwa ajili yao, ukiwaambia habari ya kuokoka, wakijipima wanagundua kwamba wao ni waovu sana. Kwa hiyo unasikia, unakutana mtu anasema mimi ni mlevi. So kwa vile ni mlevi, natakiwa kwanza niache pombe ndio nitakuja kanisani. Mimi bwana, mimi ni kahaba. Kwa vile mimi ni kahaba, sistahili kuja kanisani. Kwa hiyo wale watu shetani anawafungia nje. Kwa nini? Kwa sababu bado wanaamini kwamba wanapaswa kuacha kwanza ndipo wamjie Yesu. Lakini sio kosa lao, ni kosa la wahubiri. Wakati mwingine tumehubiri mahubiri ambayo sio injili. Unasikia mitaani tunahubiri, acha pombe ili uokoke, acha uzinzi ili uokoke, acha uchawi ili uokoke. Kwenye Biblia hii hakuna injili ya design hiyo. Na msikilizaji akisikiliza anaanza kujipima, hivi mimi naweza kuacha pombe? Yaani mimi natamani ningeenda kanisani, lakini pombe hii mimi nimezaliwa kwenye familia. Unajua kuna watu wamezaliwa mama anapika pombe, yaani toka wako tumboni wanakunywa pombe, wamezaliwa wanakunywa pombe, wamekuwa wanakunywa pombe. Sasa anapoanza kuangalia, mimi kweli naweza kuacha pombe alafu niache pombe ndio niokoke? Kwa hiyo shetani anaongea naye kwamba wewe huwezi kuokoka. Si naeleweka? Lakini Yesu hakusema hivyo. Yesu akasimama pale mlimani akasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawastarehesha, nitawapumzisha. Yesu alitoa ofa hiyo kwamba njoo ulivyo, njoo vile ulivyo. Kwa sababu gani? Kitakachokuhesabia haki wewe kwa Mungu ni kumwamini Kristo Yesu. Baada ya kumwamini Kristo Yesu, Yesu Kristo anachukua nafasi katika moyo wako. Akishachukua nafasi katika moyo wako, ndivyo hayo unayohangaika nayo yatakatika ghafla. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaona watu wanakuja kanisani. Nimekutana na watu walikuwa washirikina, watu walikuwa waganga wa kienyeji, watu walikuwa ni watu ambao wana mashetani, lakini walipohubiriwa injili sahihi wakaja kanisani. Walipokuja kanisani, baada ya Yesu kuingia ndani yao, ule mwanga kuingia ndani yao, mapepo yalitimuka yakaenda. Huyo mtu akawa huru. Na baada ya kuwa huru, wengine leo hii ni wachungaji, wengine leo hii ni watumishi wazuri wa Mungu, wengine leo hii ni watu wafadhili wa injili wakubwa sana. Lakini kwa nini? Kwa sababu walipoambiwa upendo wa Mungu, the love of God, walipoambiwa upendo wa Mungu, Wakaja kwa Mungu vile walivyo, vile walivyo na matatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Wakorinto wa pili 4:13. Andika hiyo. Wakorinto wa pili 4:13. Glory to King Jesus. 13. Wakorinto wa pili 4:13. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Nasi sisi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Haleluya. Twende Wakorinto hiyo hiyo 5:7. Hapo hapo 5:7, mlango wa 5 na ule mstari wa 7. Hiyo Wakorinto wa pili. Haleluya. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Waabudu halisi hawaendi kwa kuona, wanaenda kwa imani. Wanaenda kwa imani ipi? Imani ziko nyingi. Wao wanaenda kwa imani ya kazi ya Yesu Calvary. Unajua kila kitu alichokifanya Yesu kutoka anasulubiwa, anakufa, anafufuka, kulikuwa ni ukamilisho kila kipindi. Achana kile alichokuwa anahubiri, kile kipindi anaposulubishwa, anapoenda msalabani, anakufa na kufufuka, alikuwa amekamilisha maisha ya mwanadamu yote katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Huyu anaposema tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona, manake katika kila kitu maishani mwako kinachokutokea, iwe ni magonjwa, iwe ni furaha, iwe ni yani tatizo lolote linalotokea katika maisha yako, lolote, ukiwa mwamini halisi unayeabudu Mungu katika roho na kweli, kila jambo litakalokutokea utalichukulia kwa wepesi. Kwa nini? Kwa sababu unajua ya kwamba wewe uko na Mungu ndani yako, na huyo Mungu uliye naye ndani yako alikwisha kusolve vitu vyote pale Calvary. Yesu alipokuwa anaelekea kukata roho akasemaje? Imekwisha. Maana yake alikuwa anamaanisha magonjwa, solution ya magonjwa imekwisha, solution ya dhambi imekwisha, huzuni, mateso mbalimbali yanayotokea hapa duniani Yesu alikuwa amemaliza, amekamilisha. Kwa hiyo nini kinabakia? Kinachobakia ni wewe kutokuenenda kwa macho ya kibinadamu.
Ni kuenenda kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa mfano, kama una ugonjwa umekuja ndani ya maisha yako mzito kabisa, ambao wengine wanadhania labda lazima ufe, unaangalia Yesu katika kazi ya msalaba, anasema yeye alitwaa magonjwa yetu yote. Na hiyo aliweza kutabiri Isaya miaka karibu 500 nyuma huko kabla ya Yesu kuja. Alichubuliwa kwa ajili yetu, magonjwa yote aliyatwaa, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Sio tutapona, tuliponywa. Ni past tense, kwamba Yesu Kristo alishughulikia Kalvari, kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Sasa kama tuliponywa, mimi sasa ninaumwa wakati mimi ni mwamini, na Biblia inasema tuliponywa pale Kalvari. Nini Yesu akatuelekeza jinsi ya kufanya? Akaambia mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, mtakemea pepo nao watawatii, na kila ambacho mtakifanya katika imani, chochote mtakachokifanya katika imani, anasema hakuna neno ambalo halitawezekana kwenu. Achana na kuwezekana kwa Mungu, kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe unatakiwa utegemee Mungu katika mambo yote yale yanayokupata. Unatakiwa, tunaposema kuamini katika Mungu, maana utegemee Mungu. Na ukitegemea Mungu, Mungu amekupa kitu cha kufanya, kwamba tatizo hili likiingia kwako fanya hivi. Pepo wakija kwenye maisha ya watoto wako, kemea waende katika jina la Yesu, wataenda. Maana yake unategemea katika Mungu, na kutegemea katika Mungu maana yake Mungu ambaye ni roho, ambaye haonekani kwa macho haya ya kibinadamu. Kwa hiyo inawezekana macho yako yakaona vitu vingi ambavyo ni vigumu katika maisha yako, kwa sababu haya macho ya ufahamu wa nje unategemea zile senses za nje, kuona, kugusa, kunusa. Vile vitu vile havihusiki kabisa katika mambo ya ulimwengu wa roho. Mambo ya ulimwengu wa roho, kinachohusika ni imani tu. Imani gani? Katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu unafanya nini? Unaamini kwamba kila kitu kilikwisha kufanikiwa, kila kitu kilikwisha kufanyika pale Kalvari katika ulimwengu wa roho. Ndivyo inavyotuambia katika Waefeso 1 ule mstari wa 3, anasema ashukuriwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tukisovu mambo katika ulimwengu wa roho, tunapoyasovu mambo katika ulimwengu wa roho, tunasovu mambo ambayo yako katika ulimwengu huu wa kawaida, kwa sababu hii dunia unayoiona asili yake tunasoma imetoka katika ulimwengu wa roho. Hii inaitwa ni cosmos, lakini hii dunia ni pambo tu, ni kitu ambacho ni artificial, sio kitu halisi. Kile kitu halisi kilitoka ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, hii dunia ndiko ilikotengenezwa. Kwa hiyo kama unataka kufanya fix kitu chochote kilichopo hapa duniani katika maisha yako, unatakiwa utangulize sala katika ulimwengu wa roho. Unataka kufanya biashara, tunasema unatakiwa uingie katika kusali. Unapokuwa unaomba katika ulimwengu wa roho, unaomba provision kutoka ulimwengu wa roho, ili unapoenda kufanya biashara yako, Mungu ndiye ahusike katika kukuletea wateja. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza ukafanya na kuwajibika katika system zote ulizojifunza shuleni za kiuchumi. Unaweza ukaapply kila kitu, lakini vile vile ukaferi katika matokeo. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwezesho supernatural, kuna uwezesho katika ulimwengu wa roho ambao unaweza kukuwezesha wewe kufanikiwa katika yale unayoyafanya. Na ndio maana kuna watu wana apply Kila kitu, anaenda shamba, anasikiliza bwana shamba kila anasema, anasikiliza, anaunga mbolea kwa wakati, anaweka madawa kwa wakati, amechagua mbegu kwa wakati. Lakini unasikia anarudi mjini, anaambia nimeingia hasara, nilikuwa nimeenda kulima, nimeingia hasara, nimeingia hasara. Analia kwa nini? Sio kwamba alizembea kule shambani, lakini kuna kitu fulani kimetokea. Aidha ukame umetokea. Sasa ukame umetokea, hamna namna ya kufanya, inabidi vitu viharibike. Lakini angemshirikisha Mungu kabla ya kwenda kulima. Mungu angempa uongozi wa kutokwenda kulima eneo hilo au kulima kitu hicho kwa wakati huo. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena. Tatizo la walokole wengi, wanaondoa wajibu wao katika maisha yao, wanamweka Mungu. Hilo ndio tatizo kubwa sana. Na hilo tatizo linawakuta sana wale watu wanaitwa wana maombi. Wale watu wana maombi wasipofunzwa neno la Mungu vizuri, huwa wanakuwaga masikini sana. Kwa nini? Kwa sababu wanaweka maombi sehemu ya kufanya kazi. Yanaweka vitu vice versa. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Mungu alivyo plan hii dunia iongozwe na wanadamu. Na Mungu akatupa zawadi moja ambayo amempatia kila mwanadamu, kasoro wale matahira. Amempatia akili. Akili ni kipawa cha Mungu. Ndio maana pamoja na kwamba tumeokoka, pamoja na kwamba tunaongozwa na Roho, ndio maana tunaenda shule, tunaenda kusoma, unaenda kusomea tasnia fulani, unaenda kupata ujuzi kwa njia ya akili ambayo Mungu amekuzawadia ili uweze kutengeneza uchumi wako kwa njia ya akili. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mbona sauti zinashuka? Hamtaki kutengeneza uchumi wenu kwa njia ya akili? Unataka niwaambie pokea kwa jina la Yesu? Mimi ninachokuombea wewe, ninakuombea upako wa uwezesho kule kazini kwako. Sababu Mungu alisema nitabariki kazi za mikono yako. Kile naweza kuomba kwako, naweza kukuombea wewe kupanda cheo kazini kwako. Lakini kama kitu kinachotokea ili upande kazini kwako ni kuwajibika ofisini kwako kama sheria zinavyokutaka za kazini kwako. Kuna watu wanawajibika vizuri, lakini wako pale pale miaka ninarudi, wanakuja wageni hata ambao hawana sifa wanavuka, wanakuja wanavuka, kwa sababu wengine wana uwezesho wa nguvu za kiroho nyuma zinazowavusha, aidha za Mungu au za mashetani. Bila uwezesho wa kiroho, hapo utapiga mark time, hapa duniani utasindikiza watu. Nakwambia, hata ukisikia mtu, nilimsikia mtu mmoja anasema Wachina sio Wakristo, lakini taifa lao limeenda kiuchumi. Kwa hiyo kuwa Mkristo sio sosi ya kuendelea. Nasema kwa sehemu fulani uko sahihi, lakini kwa sehemu fulani hauko sahihi. Naweza nikakupa 50-50. Labda twende kwa logic. Wewe huyo Mchina unayesema hana Mungu, unajuaje kama hana Mungu? Hilo la kwanza. Wewe ni Mchina? Lakini la pili, unajuaje kwamba huyo Mchina haabudu?
Kwa sababu hili sio swala la kumwabudu Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi. Kuna mwingine hamwabudu Mungu huyo, sio Mkristo, lakini anaabudu mashetani. Nao ni miungu wake yeye, wala muweze. Hivyo nafikiri shetani alipokuwa anamwambia Yesu, nisujudie, nitakupa kila kitu unachokiona. Hivi nafikiri alikuwa anatania. Shetani aliponyang'anya, alipopewa mamlaka na Adamu, Biblia inasema shetani akawa amepewa mamlaka juu ya ulimwengu huu. Na wote wanaomwabudu na kumsujudia wakimuomba vitu anawapatia. Ndio maana mimi sibabaishi na mtu kwamba amefanikiwa katika Mungu. Mungu yupi? Ndio kinachomata kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu Mungu anamtumia sana kwenye miujiza. Yupi? Hicho ndio kinachomata. Kwa sababu provision za nguvu za kiroho zinatoka pande mbili. Ya kwanza pande ya Mungu muumba mbingu na nchi wa Bwana wetu Yesu Kristo, nyingine kwa shetani. Na ndio maana Yesu akasema wamwabuduo yeye watamwabudu katika roho na kweli. Shetani hana kweli. Shetani hana kweli, ni roho, ni Mungu wa dunia hii, watu wanamwabudu lakini hana kweli. Haleluya. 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 Nilikuwa nasoma magazini fulani miaka kadhaa iliyopita. Karne za kipindi cha mateso ya kanisa, ilionekana Uchina ndiko kulikuwa na Wakristo wengi kuliko sehemu yoyote duniani. Ila kulikuwa hakuna makanisa kama haya majengo. Kulikuwa na wamishonari wanaofanya underground, wanafanya umishonari wao nyumba kwa nyumba. Na hawabebi Biblia kama Biblia, wanakata zile karatasi zile zenye maana ya kuwapeleka watu kwa Yesu. Ndizo wanakata zile, wanawakabidhi watu chini kwa chini, kwa sababu akikamatwa alikuwa anauawa huyo mishonari. Kwa nini? Kwa sababu hao watu, hilo taifa, wao walikuwa hawamtaki huyu Mungu Yesu aingie kwao, kwa sababu wana Mungu wao. Si naeleweka? Mao si walimwabudu kama Mungu. Achana na Mao, wana masanamu kibao wanaabudu. Sasa wewe unayesema kwamba hawa taifa limeendelea bila ibada, unajichanganya. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Nimewahi wasikia baadhi ya wahubiri wakisema, kuambia waumini wao kwamba la kwanza, waganga wa kienyeji ni waongo. Hao watu wanaowafuata ili wawape mali wanawadanganya, wanawalia hela zao bure. Huyo mhubiri nilimwambia hivi, nilimwambia unapoteza watu. Wewe lengo lako unataka kupromote Yesu, unafanya vema, lakini waambie watu ukweli. Watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, kwa mashetani, wanawezeshwa. Watu wanaenda kwa Mungu muumba mbingu na nchi, wanawezeshwa. Wewe waelekeze madhara ya kwenda kwa huyo Mungu wao wa shetani ni nini, na faida ya kwenda kwa Mungu wa mbingu ni nini. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku huyo muumini unayemwambia hivyo atatoroka aende. Alafu akienda akiona mambo yanaenda, hata kuja kurudi kanisani tena, kwa sababu ulikuwa unamdanganya. Mwambie madhara. Biblia iko wazi. Kwani Biblia imekataa kwamba hakuna wachawi? Imesema hakuna wachawi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yesu wetu huyu, nia yake haswa amekuja sisi kutuokoa roho. Na alipokuja kutuokoa roho zetu, anajua kwenye roho zetu ndiko kwenye vyanzo Vya kuweza kutusaidia katika kila eneo la maisha yetu. Tukiokolewa roho zetu, tukabadilika roho zetu, tutapata nguvu ya ajabu ndani yetu ambayo tukiomba katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho utatuitikia kwenye biashara zetu, kwenye kilimo, kwenye elimu, kwenye afya. Utakuwa unasikia tu watu wameenda hospitali, wewe hutaenda. Kwenye dunia hii mbovu hii iliyojaa magonjwa hii, utasikia watu hawalali usiku akiwa unalala. Utatembea sehemu ambayo watu wengine wanaogopa. Utaongea na watu ambao wanasema hawa ukiongea nao unakufa, wewe utaongea nao. Kwa sababu gani? Uko na Mungu mwenye nguvu. Sema amena. Sema amena. Sema amena. Tatizo la wengi hawataki kuongozwa na Roho, wanapenda kuongozwa na macho. Ukiongozwa na macho ni sawasawa na yoyote ambaye hajamwamini Mungu anaongozwa na macho. Kuna wakati macho yatakwambia hiki kitu ni kizuri, kama ilivyomwambia Hawa, yakamwambia ili tunda ni zuri, lapendeza kwa maarifa. Kwa macho kuna kitu itakwambia hiki kitu kiko sawa, lakini kumbe ni njia ya uangamivu. Ukiongozwa na Roho kuna vitu utafanya ambavyo watu wengine hawatakuelewa, kwa sababu wao watakuwa wanakwenda kule, wewe unaenda hivi. Wanachokishangaa ni matokeo. Mimi naongozwa kwa Roho, na naongozwa kwa Roho kwa sababu ninaamini. Kwa vile ninaamini, ninanena yale ambayo hayakupaswa kunena nikiona kwa macho. Ninapomwona mgonjwa ambaye anatoa historia yake ya miaka labda 10 anaumwa, kwa macho, kwa akili, unaona haiwezekani. Anapokupa hospitali maarufu alizotibiwa, kwa macho na kwa akili haiwezekani. Lakini ukiongozwa na Roho, maana yake ni nini? Maana yake kuongozwa na Roho, maana yake unaamini vitu vilivyo katika Roho. Na ndio maana inasema katika Warumi 8:14, wale waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Haisemi hao ndio watoto wa Mungu. Watoto ni watu wasiojua namna ya kuishi kwa ushindi katika Kristo. Lakini wana wa Mungu wanakubali kila kitu ambacho Roho anasema. Kukubali kila kitu ambacho Roho anasema ndiko kunakoitwa kuamini. Kwa mimi ninapomwendea mgonjwa wa namna hiyo, ninapokemea wa ugonjwa, nakemea ugonjwa si kwa sababu mimi sioni kwamba hili haliwezekani kwa akili, si kwa sababu sijasikia historia anayoiongelea, nimesikia na nimereason, ni kweli haiwezekani kwa akili. Ndio maana inabidi niingie katika imani ya Kristo Yesu. Nikiingia katika imani ya Kristo Yesu, yote yanawezekana. Yasiyowezekana kwa mwili, kwa imani yote yanafanya nini? Yanawezekana. Ndio nachukua ile nini, hatua ya kukemea wa ugonjwa bila shaka moyoni mwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, unaweza ukafika ukafikia wakati fulani kwenye maturity fulani, unaweza ukakua ukafikia makuzi fulani ya kiroho kiasi kwamba ukaondoka katika swala la kuamini, ukawa unajua. Kuna kiwango unatakiwa ufike, usiishie kuamini, unafikia kujua. Hauna shaka kabisa katika kile ambacho Mungu amesema. Unaona, Yesu alipoenda kaburini kwa Lazaro, Biblia inasema aliomba sala moja ya mtu anayejua, sio anayeamini, anayejua, amefikia kiwango cha kujua. Akasema, akaangalia juu mbinguni, Kwa sababu kulikuwa na umati wa watu wengi. Hakuwa na sababu ya kuangalia hivi, ila sasa kwa sababu mentality za wale, ili wajue yeye anamuomba Mungu, wasije wakawaza vitu vingine. Sasa maandiko yanasema Yesu akasema hivi, Baba, najua unanisikia na sasa umenisikia. Nimeyasema haya kwa ajili ya hawa. Yaani alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana hakukuwa na sababu ya kusema hayo. Yaani yeye pale alipoenda alitakiwa tu aseme Lazaro njoo nje. Ila sasa hawa wasingeelewa hii nguvu aliyomtolea Lazaro inatokea wapi? You know? Kwa hiyo aliposema sasa kwa ajili ya hawa, sio kwa ajili yangu mimi. Mimi ninajua unanisikia na sasa hivi umenisikia. Lazaro njoo huku. Lazaro akatoka. Sasa unataka ufike hapo. Chochote unachokiona mbele yako, chochote kinachokuja kigumu katika maisha yako, katika maisha ya ndugu yako, katika maisha ya jirani yako, chochote kile ambacho watu wamekuwa confused, ujue kwamba Mungu yupo na kwamba Mungu amekuweka wewe kusolve hicho kitu. Hiyo haitegemei mchungaji wako, dhehebu lako, sijui milima ile mnayosali, sijui nini. Hiyo haitegemei hiyo. Hiyo inategemea Mungu aliyeko ndani yako. Pale ambapo uko peke yako, hakuna anayekujua. Umesafiri, umeenda mbali, hakuna anayekujua, hakuna hata mmoja. Lakini huwezi kuingia kutenda dhambi kwa sababu hakuna anayekujua. Maana kwenu unaogopa watu watakuona. Lakini ukifikia kuelewa Mungu popote nilipo yupo. Nikimove amemove. Nikitembea, yaani ukishajua hilo, uko salama. Uko salama mazingira yote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. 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 Mimi nimesafiri nchi nyingi. Kuna mtu mmoja nikawa namwambia, unajua kuna wengine nyie mnajiita mmeokoka nyie, lakini makuzi bado yanasumbua. Sasa kwa nini? Sasa si mtu namuona maisha anayoishi tu kwamba huyu bado makuzi yanamsumbua, anahitaji kujifunza zaidi kuhusu Mungu. Sasa kwani nikamwambia kuna watu leo hii unawaona ni watu waaminifu kwenye ndoa zao, waaminifu kwenye makanisa yao, waaminifu kwenye jamii, ni kwa sababu wako nyumbani. Kinachowafanya waonekane hivyo ni kwa sababu wanaogopa watu. Sio wanaogopa kwamba Mungu ananiona, watu. Lakini kipimo kimojawapo ni kwamba ukisafiri ukaenda mbali huko peke yako huko huko, hakuna anayekujua kwamba wewe umeokoka, hujaokoka, hakuna anayekujua. Ndipo unatakiwa uishi maisha sawa sawa na vile unavyoishi nyumbani kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna siku moja nilikuwa nimeenda Nairobi kwenye biashara zangu. Nikarudi Arusha, nikafika usiku kwenye saa 5 hivi. Kuna hoteli moja nilipenda kulala mara kwa mara sababu ina utulivu na nini. Nilipofika pale, dada ambaye siku zote ananifahamu, ambaye tuna reception pale, akawa zamu yake imeisha. Nikamkuta binti mmoja akaniambia ameniachia maagizo, nimpigia simu, chumba chako kipo. Nikaenda, nilipoingia kwenye chumba changu nikakuta hakuna vitu vya, hakuna taulo, hakuna ndala, hakuna nini. Kumbe yule binti amefanya makusudi. Naongea hii inaweza kumsaidia mtu fulani.
Nilivyomuita akaja amevalia nusu uchi. Akamwambia hamna, nakuletea. Akaondoka akaenda kuleta. Alivyoleta akaingia ndani, akaniambia sasa kile chumba sijui kilikuwa na nini, kila nikienda ndo nilichokuwa nakikuta bado ndo hakijauzwa. Yaani ndo nilichokuwa nalala mara kwa mara. Lakini kilikuwa double, kilikuwa sio single. Akasema mito iko miwili, kitanda cha kulala watu wawili, mataulo yako mawili. Sasa wewe mbona uko peke yako? Nikupige kampani? Kaambia ya, nahitaji kampani yako. Sasa nenda kashughulikie mambo yako mengine huko, alafu nitakuja. Nikafunga mlango, nikaoga zangu, nikalala. Akaja akagonga, gonga na wewe. Sio, unanielewa? Kwa nini nilisema ndio? Kwa sababu mabinti wa miaka hii ni wachafu, wamejaa uhuni. Hujui amejipangeje. Ukisema hapana, akikatalia humo humo, unafanyeje? Na shetani anataka akutengenezee movie fulani hivi. Mapaparazi hawachelewi, wamekuja sasa na kamera. Wewe yuko nusu, we vipi? Kwa nilimpa ile assurance kwanza toki. Alipotoka nikafunga mlango. Sasa hapo ndo tunasema wewe umejizuia kwenye nini? Kwenye ngono. Kila uwezekano upo. Hakuna anayekujua, hakuna anayekuona. Lakini wenzetu bwana, unakuta amesafiri kaenda nchi nyingine huko. Hai. Anaiachia, utasema, he? Inakusaidia nini? Kadri unavyoishi maisha ya kumcha Mungu inakupa confidence ya kumfanya shetani awe weak sana kwako. Inakupa confidence ya kutumika na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani akiangalia kwako anakuta hana kitu cha kukudai. No entrance. Hakuna mlango uliofungua. Paulo mtume anasema imetupasa kufunga milango, tusimpe nafasi ibilisi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiko unapokuwa unamwabudu Mungu, unaposema mimi namwamini Mungu, na Mungu anafurahishwa na wewe. Roho ya kusitasita inatokea pale maisha yako unayoyaishi sio wewe mwenyewe unajihukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu namba moja, anatupenda kuliko tunavyofikiri. Hivyo hivyo tulivyo, si ndio? Si Mungu alitupenda tungali wenye dhambi? Akamtuma Yesu Kristo, sio kwamba yani hivyo hivyo duniani chafu imechafuka imeharibika, akamtuma hivyo hivyo. Kwa nini? Alitupenda tungali wenye dhambi. Lakini la pili, Mungu wetu anafurahishwa na watoto ambao wanakuwa. Unakuwa kiroho. Petro mtume anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili, ili mpate kuukulia wokovu ambalo ni neno la Mungu. Ndio maana wakati wote nawaomba siku ya Alhamisi tunafika hapa jioni saa 10 mpaka saa 12, tunakaa namna hii, tunaongea, tunaulizana maswali, tunajibiana kwa mujibu wa Bible. Maswali mengi tunayo katika yanayotuhusu, tunakaa namna hii, tunaongea kama familia. Haleluya. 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 Kwa hiyo Mungu wetu hataki watu wenye roho ya kusita sita. Umeamini Yesu, wewe jitupe. Ingia kwa 100%.
Alafu utaona wema wa Mungu. Kuna maswali mengi tunajiulizaga, hivi nikifanya hivi, nikiwa serious sana kwenye wokovu, hivi sitaferi kwenye maisha, sijui nini na nini. Utaferi kwenye maisha kivipi? Nani aliwahi kuferi aliye serious kwenye wokovu? Nani? Ukiwa vuguvugu ndio unaferi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimalizie kwa kusema hivi, mambo yote yanayokusibu leo hii, maisha hayaeleweki, naangalia kushoto, naangalia kulia, natokaje hapa, nafanyeje hapa, mambo yamebana, nafanyeje hapa. Usiishi kama watu wasio na matumaini. Uwe unarudi kuangalia background yako, umezaliwaje mpaka umekuwa umefika hapo. Ni neema ya Mungu tu. Wangapi wamekufa njiani? Kama Mungu amekufanya umekuwepo, ana kitu na wewe. Kama uko hai, ana kitu cha kula wewe. There is a provision from God. Maadamu tu unaishi. Ndio maana wakati mwingine unapita kwenye mambo magumu, lakini wanakuta unacheka, wanakuta una furaha tu, haulii. Wanakuona wewe sasa ni akili yako iko vizuri. Ndio akili yako katika Mungu iko vizuri. Unapopita kwenye magumu, kila mtu anatazamia huyu jamaa huyu atakonda, huyu jamaa atakuwa analia kila wakati. Wakija kusalimia wanategemea uongee mambo ya kushindwa. Lakini wewe ongea mambo ya ushindi, kwa sababu Yesu Kristo alishinda badala yako. Sema amena. Sema amena. Sema amena. Wamekuja kukuona. Kuna brother mmoja alikuwa anapenda kunungunika sana. Kila ukimuuliza, biashara mbaya. Kila ukisalimiana na yeye, mambo magumu. Kila nini na nini. Sasa mimi nilikuwa nafundisha habari ya kutamka kwa imani mambo, sio kwa vile vitu vinavyokuzunguka. Siku moja akaja dukani kwangu, akaniambia, mtumishi, habari za leo? Mnaendeleje? Nikamwambia, tuko safi. Za biashara nzuri hadi haijapata kutokea. Akacheka. Kwa nini akacheka? Akakumbuka kwamba ananiuliza maswali mtu ambaye siwezi kusema mbaya kama anavyopenda yeye. Yeye amekuja asikie muungane sasa kwamba hey, dunia ngumu sasa hivi. Hey, dunia ngumu sasa hivi. Ndio wimbo anaotaka yeye. Ni lugha ya kwao yeye. Unafikiri atakuhurumia? Hivi ukisema ukilia ndio nini sasa? Ndio kitatokea nini sasa? Kaza! Hata kama umelala njaa, wewe mradi umeamka na afya. Kuna watu wana mihela imejaa iko benki, lakini wako wanalishiwa mipira kule hospitali. Wewe Mungu amekupa uhai, unatembea, una miguu, una uwezo wa kwenda sehemu hapo ukafanya kibarua fulani, ukapata buku, ukanunua muhogo wa 500, ukala, ukanywa, ukalala. Kesho utajisumbukia. Yesu akasema msijisumbukie sana. Mungu wa mbinguni anawasumbukia, anajua ratiba yake. Cha msingi wewe usife moyo na usitoke kwenye laini. Sawa? Sema jana, kama jana hela ziko mfukoni ulivyokuwa unasema Mungu ni mwema, hata leo kama hazimo mfukoni wewe sema Mungu ni mwema. Kama jana ulivyokuwa na afya ulisema Mungu ni mwema, hata leo unapoumwa sema Mungu ni mwema. Usibadilishe msemo, sema msemo mmoja. God is good all the time. Unasikia? Muda wote. Nahubiri kitu ninachokiishi. Sipenda kuhubiri vitu nisivyoviishi. Na vijua vingi nisivyoviishi. Huwa sipendi kuvihubiri. Nimepita nyakati nyingi sana. Mimi nilipita wakati fulani kuna matatizo yameshikana hivi. Alafu mimi ndo kitambi kikatoka. Mtumishi wa Bwana, haleluya. Sasa watu wakawa hawanielewi. Wao kwenye maisha serious, ai, jamaa anapita kwenye magumu huyu. Yaani huyu sasa mmoja akasema, yaani wewe jamaa wewe, yaani sasa ndio unaona kitambi kimekubali. Kwa nini? Mimi napenda kusimplify maisha. Hakuna jipya chini ya jua. Mimi nakula mihogo, mimi kweli nalalia mihogo. Kwani unataka lalie nani sasa? Kuna sehemu wanaitafuta hiyo mihogo hawaioni kabisa.
Kuna sehemu zina vita Kongo huko, wanatafuta, yani wanakula hata mizizi ambayo sio mihogo. Hata Mungu anakushangaa, kwani mihogo ni nini? Kwani ukila mihogo unafanyaje? Ukila wali nini kinatokea? Ukila ugali nini kinatokea? Ukila nyama nini kinatokea? Ni ujeuri tu wa akili tu. Mbona kuna watu wana hela nyingi tu anasema nichomee viazi vya kuchoma. Kwani ina maana kwamba hana hela za kununua hiyo nini? Eh? Hebu ondoka kwenye level hiyo bwana. Hata vya kuwaza waza vyakula hivyo, ondoka huko. Anza kuwaza mambo makubwa. Watoto wanaendaje high school? Watoto wewe unawaza mihogo. Kwa mihogo ina shida gani? Si ni chakula tu. Naongea na watu fulani hapa. Naongea na watu fulani hapa. Mimi napenda kanisa ambalo linakwenda kuongozwa hapa ni lile kanisa la wachapa kazi, wasiolialia, majasiri, wenye kusimama hata katikati ya watu ambao wanadhaniwa wao ni wa kuogopwa, wenye kuweza kusimama katikati kwamba mimi ni mwana wa Mungu, niko na value ya juu sana, bila kujali nina nini. Kwa nini? Unaongozwa na Roho, unaongozwa na Roho, unatembea kwa imani, hautembei kwa kuona. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena. Haleluya. Nafikiri nimemtia moyo mtu fulani hapa. Usilie mpendwa. Ishi kishujaa. Tembea kibabe. Haleluya. Yule jamaa akaniuliza, wewe sasa mbona kama unapitia mambo magumu afu ndo tumbo linatoka? Nikamwambia mimi ndio kawaida yangu. Mambo yakiwa vizuri sana ndo mwili unapungua. Mambo yakiwa yako tight ndo mwili unakuja. Kivipi? Nikamwambia mimi muda mambo yakiwa vibaya mimi ndo nakula sana. Si ndio nataka uwe unafunga sasa, wewe nafunga ili weje sasa? Najua hapa napita natoka. Nafungaga nikiwa vizuri. Unadhani nimefunga wakati huna chakula ndani, umefunga nini? Hata usingefunga bado huu umefunga tu. Sasa mke wangu tufunge leo. Kumbe ana hela mfukoni. Yesu katika Isaya anasema, "Nyie mmewalemea watu wa nyumbani mwenu. Mnasema saumu saumu, kumbe mna mambo yenu." Unapoona kuku ipo, unapo wali upo, kila kitu unachotaka kula kipo, ndio nasema siri sasa ya kufunga. Haleluya. Haleluya. Usifunge wakati una matatizo sana, ndio unapata vidonda vya tumbo. Ukiwa na matatizo sana kula ili upate nguvu ya kufight. Na sio kwamba usipofunga Mungu akusikii, anakusikia sana. Na watumishi wa Bwana tunaendelea kuomba kwa ajili yako hapa. Utatoka tu. Utatoboa tu. Kwa jina la Yesu utatoka tu. Yesu anasema atawaendesha kwenye kufanikiwa kwenye mambo yenu yote. Ila mkimwamini, mkiishi katika imani, mkiongozwa na mambo ya roho sio ya mwili. Simama kwa miguu yako.
Amen.
Napenda niombe maombi haya na wewe. Glory to Jesus. Unajua wakati tulipofika hapa, ulimwengu huu tulio nao sasa, sio kwenye nchi yetu tu, kwenye dunia nzima, dunia imekosa matumaini kabisa. Sasa sisi ambao tumemwamini Mungu, sisi ndio wa kutoa tumaini kwa dunia. Tukatoe tumaini kwa dunia kwa njia ya Injili. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu watu wana mali, mali zimewachanganya, hawaoni kama kuna suluhisho. Magonjwa ndio yanatokea, hayaeleweki. Sasa injili iliyo nzuri sana ni ile ya wewe. Kila mtu unayekutana naye aliyekosa matumaini na ambaye Anatamani angejinyonga. Mwambie wema wa Yesu. Haleluya. Mwambie wema wa Yesu. Ukimwambia wema wa Yesu, wema wa Yesu unaingia kwa watu wana pesa, unaingia kwa watu maskini, unaingia kwa wagonjwa, unaingia kwa vilema, unaingia kwa watu wenye miguu miwili. Mwambie wema wa Yesu kwamba Yesu bado, mpe tumaini mtu. Haleluya. Mpe tumaini, omba naye. Ukiweza mlete hapa. Utaona anarudia matumaini mapya, anaishi tena. Haleluya. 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 Kuna watu wanakuwa ana magorofa, ana hela nyingi, lakini unasikia huyu mtu kajirusha kwenye gorofa amekufa. Huyu amejipiga risasi. Lakini wewe ambaye huna hela unawaza, unafikiri labda kwa sababu huna hela ndio unastahili kujinyonga, unastahili kufa. Hapana. Watu hao wanakuwa wamekosa tumaini, wamekosa, kuna sehemu wamemkosa Yesu. Haleluya. Hebu tuspread upendo. Tuambie watu uzuri wa Mungu. Acha kuambia watu hukumu ya Mungu. Waambie watu uzuri wa Yesu. Sio wakati wa kuwahukumu watu kwa maisha wanayoyaishi. Unamkuta mtu analewa asubuhi mpaka jioni. Angalia hata watoto wake, binti hataki hata kupika. Ongea naye kwa upendo, atakwambia kwa nini analewa. Mpe kwa upendo. Naongea na mtu fulani hapa. Na Mungu atakwenda kukubariki sana kwenye mambo hayo. Mpe tumaini. Haleluya. Weka mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Nataka niombe na wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako.
Kwa uaminifu wako.
Umetupenda Bwana.
Umetupenda Bwana.
Kuliko tunavyojipenda.
Kuliko tunavyojipenda.
Unatujali Bwana.
Unatujali Bwana.
Kuliko tunavyojijali.
Kuliko tunavyojijali.
Unatuokoa kwenye mazingira magumu.
Unatuokoa kutoka kwenye mazingira magumu.
Shetani alitamani atumeze.
Shetani alitamani atumeze.
Lakini Bwana unatuokoa.
Lakini Bwana unatuokoa.
Na kila sababu ya kusema asante.
Na kila sababu ya kusema asante.
Asante kwa kunihifadhi.
Asante kwa kunihifadhi.
Mpaka nimefika siku ya leo.
Mpaka nimefika asubuhi ya na ninajua Una kusudi.
Na ninajua una kusudi. Una kusudi.
Una kusudi Na maisha yangu.
na maisha yangu. Ndio maana ninaishi.
Ndio maana ninaishi.
Kwenye nyakati zote.
Kwenye nyakati zote.
Zimepita nyakati za corona.
Zimepita nyakati za Watu wengi wamepukutika.
Watu wengi wamepukutika. Lakini umenipitisha salama Bwana.
Lakini umenipitisha salama.
Si kwa wema wangu.
Si kwa wema wangu.
Bali kwa wema wako.
Bali kwa wema wako.
Kwa upendo wako.
Kwa upendo wako.
Umenijali.
Umenijali.
Ili nitumike.
Ili nitumike.
Katika Injili.
Katika Injili.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninasema asante kwa kila mmoja aliyeingia katika ibada ya leo. Ninaamini umesema naye kwa namna ya kipekee. Mimi ninasema kwa sauti hii ya kibinadamu, lakini Roho Mtakatifu unaweza kusema na mtu kwa jinsi ya uzito unaostahili. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kinyume na kila mateso wanayopitia mtu yule. Kama yako magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Pepo wachafu ambao wanawafanya watu wasilale usiku, wasilale usingizi, na amuru kwa jina la Yesu, hawa watu watalala usingizi kama watoto wadogo. Katika jina la Yesu, afya zao zitaendelea kustawi sana. Maumivu katika mwili na yang'oa katika jina la Yesu. Na wabarikia watokapo, na wabarikia waingiapo, wanapokwenda kufanya kazi za mikono yao. Acha neema yako na nguvu zako ziambatane nao katika jina la Yesu. Kawape ideas, akili nzuri ya kufikiri na kuweza kuona fursa mbalimbali za kiuchumi. Baba, wajalie kufunguliwa milango ya kifedha. Wajalie hawa watu Bwana kukutana na watu sahihi katika maisha yao, wale watu ambao hawatawapotosha Wale watu ambao watawaongoza katika kweli, wale watu ambao watawaongoza kufanya biashara, wale watu ambao watawaonyesha fursa za kiuchumi. Baba, ni katika jina la Yesu. Baba, nimeweza kuona umeweza kunikutanisha na watu wengi toka nchi mbalimbali kwa jinsi ya ajabu, nami nikafaidika nao. Acha nguvu zako Bwana wa majeshi ziwaelekeze watu hawa katika channel zote ambazo ni njema, ambazo umezikusudia. Ninafungulia channel zote ambazo ni njema zitakazowapa faida katika jina la Yesu Kristo. Wape akili njema ya kutengeneza faida katika jina la Yesu Kristo. Wape akili njema ya kulea familia zao katika jina la Yesu Kristo. Wajalie Bwana kuwa na furaha na amani katika nyakati zote wanazopitia, maana ufalme wako Bwana si kula na kunywa, bali ni amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa sababu nguvu yako inawagusa kipekee watu hawa. Nimeona Bwana wa majeshi wale waliofungwa matumbo yao wasizae, Bwana nimeona wakizaa. Nimeona wale watu ambao wameumwa magonjwa sugu wakiponywa. Nimeona Bwana wa majeshi nikiomba majibu yanatokea kwa watu. Ni katika jina la Yesu ninajua umesikia. Amen. Barikiwe sana. Na tuimbie wimbo kwa mkono wa baraka, tusalimiane ili watu amsalimie mtu, msalimie jirani yako. Na
Hallelujah.
nitapenda ninyi mliotutembelea siku ya leo nionane na nyie baada ya ibada hii. Hallelujah.
Amen.
Na natamani kwamba wewe uliyefika siku ya leo, ibada inayokuja uwepo. Sio unakuja leo, Jumapili nyingine hauji. Sasa wewe ndo mwenye kanisa. Sasa kama hauji, nani atakuja? Eh? Nani atakuja? Ni wewe. Na si tu wewe. Karibisha mtu. Karibisha mtu ili tuje tule wote chakula cha Bwana mara hapa. Haleluya. Haleluya. Karibisha mtu. Mwingine anasema mimi sijui kushuhudia. Si wewe uhitaji, kama wewe mkaribishe mtu. Twende tutembelee tukasali kanisani kwetu siku ya leo. Inapendeza. Haleluya. Haleluya. Mbarikiwe sana.
Haleluya. Haleluya. Tumekula tumeshiba. Haleluya. Amka kidogo, amka. Tusimame. Tusimame. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie yote yanawezekana kwa imani. Haleluya. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana
kwa imani, yote yawezekana
kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, mbinguni tutafika kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Mbinguni tutafika kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana Kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Haleluya.